Tunaendelea kupiga stori na wadau mbalimbali wa michezo, na hapa tupo na mdau wa Taifa Stars, atajitambulisha kwa majina yake mwenyewe. Habari kaka?
Habari njema kabisa.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Omari.
Mandi.
Omari, Omari.
Omari.
Eh.
Eh, bwana Omari, kwa mara nyingine unakuja katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwenda kushuhudia hatua robo fainali kwa mara ya kwanza Taifa Stars inafika robo fainali katika mashindano ya CHAN. Kwanza tuanzie hapo. Wewe kama wewe umejisikiaje mara kusikia Taifa Stars imefika robo fainali katika mashindano ya CHAN?
Mimi kama mimi nimejisikia furaha. Sikutegemea kama tutafika hapa kwa sababu tushasemwa sana kwamba taifa sisi hatufai Tanzania kwenye mpira. Mara hii ndo tunaonesha uhalisia wetu tulivyo. Wanaongea maneno mengi sana kwamba tumepata mchekea. Tumepata mchekea, Kenya wanatamba kwamba amepata mechi ngumu. Na sasa hivi wapo uwanjani. Sasa tunaonesha Kenya sasa. Leo tunampiga Mwarabu hapa na ngoma mpaka fainali.
Wewe unafikiri Tanzania walikuwa bora kiasi gani mpaka leo hii wanafika robo fainali bila kuruhusu, yani karuhusu goli moja, pia hajapoteza mchezo hata mmoja?
Sasa tulikuwa bora. Yaani tulikuwa bora haswa. Hakuna timu hata moja wala nchi moja iliyokuja hapa kuja kubahatisha kwamba mimi ni mbovu na kucheza mpira. Kila mmoja akajipanga, alitegemea afike fainali achukue kombe, au sio? Sisi tu kwa ubora wetu tumewapiga, ndio maana tumefika mpaka robo fainali. Na leo Mwarabu anakaa hapa.
Wengine wanasema kwamba kundi letu lilikuwa linamchekea chekea, lakini kipimo chetu sahihi kitakuwa cha Morocco.
Morocco anakaa, hakuna mchekea.
Hakuna Wengine wanasema Morocco ndio itakuwa kipimo sahihi.
mchekea kaka. Hakuna, yani Morocco anakaa hapa, mara kwa tuliongea hapa. Walisema mechi ya kwanza anapigwa, taifa anakaa nyumbani tunatulia. Ukimwona mtu anabicha hapo kaka anakuambia Morocco ni Mwafrika, wewe sio Mtanzania. Japokuwa anaitwa naye wewe sio Mtanzania, wanakubali. Basi sisi wa Tanzania tunaamini kwamba Morocco anakufa hapa.
Asante sana.
Asante, nashukuru.
Naam kabisa, mbele ya kamera yupo shabiki wa Taifa Stars. Amekuja kushuhudia mchezo wa robo finali kwa mara ya kwanza. Robo finali ya CHAN inafanyika hapa Tanzania na kituo kinachofuata baada ya hapa ni Uganda. Kama Morocco akifanikiwa kupita ama Tanzania akifanikiwa kupita. Lakini dua zote za Watanzania zipo kwa Tanzania ipate kufuzu katika mechi hii ya leo. Wewe mwana soka unaonaje mpira wa Tanzania kuanzia ile hatua ya kwanza ya mechi ya kwanza mpaka leo tulipofikia hapa siku ya leo?
Kwanza kwa majina naitwa Edwin Royemam maarufu kama Edo Kikofia. Mimi kwanza na furaha sana kupata mashindano kama haya. Mimi kama mimi kwanza nimesafiri, nimetoka mkoani kuja kuangalia mashindano haya kama robo finali. Nilikuwa sina hata imani kama nitakuja kuangalia mashindano kama leo yapo nyumbani, na nasema mashabiki ambao bado wapo nyumbani wawahi waje uwanjani. Tushafika sisi ambao tumetoka mkoani tunasubiri.